Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Daniel Ndumbaro leo hii amefanya mkutano na waandishi wa habari Dar es Salaam na kueleza mpango wa kampeni na fedha za maendeleo kwa ajili ya ustawi wa mapambano dhidi ya Uviko 19. Akifafanua matumizi ya fedha hizo amesema kati ya shilingi trilioni 1.5, shilingi bilioni 90.2 imeelekezwa katika Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo amesema itakwenda kutekeleza miradi mikubwa mitano ikiwa ni pamoja na kuziwezesha taasisi za wizara.
Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 1.3, shilingi bilioni 90.2 sawa na asilimia 6.9 ya fedha hiyo yote imeelekezwa katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Na katika Wizara ya Maliasili na Utalii fedha hiyo inaenda kutumika katika miradi mikubwa mitano kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni utekelezaji au kuziwezesha taasisi tano za wizara ambazo ni TANAPA, TAWA, Ngorongoro, TFS pamoja na Makumbusho ya Taifa kuweza kutekeleza majukumu yao kwa kuimarisha miundombinu na kununua vifaa mbalimbali. Katika kipengele hiki tuna miradi na activities 9. Kwanza kuna ujenzi na ukarabati wa barabara takriban kilomita 4881 ambazo zitaenda kutumia shilingi bilioni 23.4. Sasa unapoongelea ujenzi na ukarabati wa kilomita 4881 ni shughuli nzito sana, na wote tunafahamu kwamba barabara hizo ndio miundombinu pekee muhimu kwa kumwezesha mtalii kuingia katika hifadhi zetu. Pasipokuwa na barabara hizo, manake Serengeti hakufikiki. Pasipokuwa na barabara hizo, manake Ngorongoro haifikiki, Kilimanjaro haifikiki. Sasa kipindi cha Uviko 19, kutokana na kupungua kwa idadi ya watalii na kupungua kwa mapato yatokanayo na utalii, kiasi kufanya taasisi hizo nilizozisema kushindwa kujiendesha, miundombinu nayo imeharibika. Sasa fedha hizi zinakwenda kurejesha miundombinu iliyoharibika na kuongeza mingine ambayo haikuwepo kabisa.
Aidha, ameahidi kusisitiza upatikanaji wa chanjo katika maeneo ya utalii.
Sasa tunakwenda kumhakikishia mtalii kwamba usalama wake pamoja na huduma za kiafya zinaenda kuwa vizuri zaidi. Kwenye hili tutashirikiana sana na wenzetu wa TAMISEMI katika kutekeleza kwa kufuata miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya. Na kwa undani zaidi kwenye hili tuhakikisha kwamba tunaendelea kusisitiza upatikanaji wa chanjo katika maeneo ya utalii. Wale frontliners katika utalii, watoa huduma walioko mstari wa mbele katika sekta ya utalii, mpaka hivi sasa tunavyoongea wameshachanja kwa asilimia 90. Kwa hiyo tunataka asilimia 10 tuimalize kabisa na tuendelee na wengine tuongeze ili swala hilo liwe salama zaidi.